Kwanza ni hili ambalo linahusu kuibwa kwa vitabu vya shule ya msingi vya serikali ambavyo haviuzwi katika shule za msingi tatu zilizopo katika wilaya ya Kwimba. Katika tukio hili zaidi ya vitabu 519 vilivyoibwa vimekamatwa baada ya baadhi ya walinzi wa shule hizo kushirikiana na baadhi ya walimu kuiba vitabu na kuja kuviuza mjini kwenye maduka ya vitabu, kufuta alama muhimu za vitabu vya serikali ambazo zinasomeka kwamba haviuzwi, lakini baadaye kuviuza na hivyo kutengeneza matukio ya kufikirika, fictitious incidents, kwamba ofisi hizo zilivunjwa na baadhi ya walinzi kula njama za kufungana kamba waonekane kama kuna majambazi walivamia, na kutengeneza matukio ya kufikirika kwamba ofisi za shule za msingi zilivunjwa na hivyo mali za serikali kama vitabu kuibwa ambavyo mnaviona hapo mbele. Mwalimu mtuhumiwa aitwaye Mengi Muhita, miaka 43, huyu ni mwalimu, na wenzake pamoja na walinzi na watu waliokuwa wanapokea hivyo vitabu ambazo ni mali za wizi na wale walioshiriki kufuta alama muhimu za vitabu hivyo vya serikali wamekamatwa. Mahojiano ya kina yamefanyika na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.